Umbambamba.
Bana, hapa kuna jambo nimeligundua hapa. Mimi nahisi ndo Mwafoo anakataa kuolewa kwa sababu ya jambo hilo.
Ni jambo lipi lililofanya Mwafoo mpaka akatae kuolewa?
Jamani, sasa tuko ndani, nyinyi mnakaa nje hapa na kikao kingine hapa. Hem, njooni bwana, tuzoba mdogo alichotuitia bwana. Njooni.
Sawa, haina shaka kaka, tunakuja.
Njooni sasa hivi tumesubiri muda mrefu sisi.
Niambie kwanza ni jambo gani hilo?
Tutazungumza baadaye. Si unajua babako ana mdomo, ataanza kuongea tena.
Hivi mama, huyu mzee alifuata nini hapa ndani?
Swali gani unaniuliza hivi? Wewe kama mtoto wa kiume, si ulimuona wakati anaingia kwa macho yako, kwani usingekuja kuuliza?
Hasa kama huyu mwingine waluwalu. Yaani yeye ndo aelewe wala hataki kujua kinachoendelea ni kitu gani.
Miso waluwalu, dada Shu. Sipendi uchokozi.
Kama sio waluwalu tukuhitaji.
Hebu na nyie tulieni bwana. Mama, hebu acha kuweka hayo mafumbo. Hebu nielezee vizuri. Huyu mzee amefuata nini hapa ndani?
Kwa kifupi tu, Mkojani amekuja hapa anadai kwamba hii nyumba ni mali yake. Na sisi kuanza sasa tutakuwa wapangaji wake.
Yaani naona kama vile umeniwekea picha la Kichina alafu halijatafsiriwa alafu unataka nilielewe. Yaani from nowhere tu mzee Mkojani aje aanze kusema kwamba hii nyumba ni ya kwake yeye.
Shangazi yenu alichukua mkopo kwa dhamana ya hati na akashindwa kulipa. Sijui kama mlikuwa mnajua kwamba hii nyumba sio ya baba yenu.
Hebu subirini kwanza. Kwa hiyo huyo Mkojani ndo alimkopesha shangazi yetu. Mungu wangu. Mbona nashindwa kuamini? Tumekwisha.
Ndio.
Kwema.
Ah, njema tu.
Bwana mguni wa kwako.
Ndio.
Nilikuwa nakuja ofisini ndugu yangu.
Ofisi mimi nimeshafunga tena saa hizi saa 11 yote hii ofisi gani tena? Nenda kupumzika nyumbani na vijukuu vyangu nipate raha duniani. What is this? Hakuna nani tena.
Bwana yule ndugu yangu alitangaza kuwa ni hadui, sasa hivi anafanya kwa vitendo kwa adui.
Yupi?
Sikuhusu bwana Mkojani.
Mkojani.
Ndugu yangu.
Hebu usinizungushe. Hebu ongea kama mwanamume. Usihuzunike. Ilikuwaje?
Eti anazungumza ile nyumba inaonekana ya kwake.
Wewe ulikuwa ulijua hilo? Yeah. Ubebe nango. Ile nyumba ile kipindi kile dada yako wakati wewe unaumwa alikuwa anakopa kopa hela kwa Mkojani. Anakopa mdogo mdogo, anakopa mdogo, deni likawa kubwa. Unaona bwana, Mkojani alichokifanya sasa, akachukua advocate wake moja kwa moja mpaka ofisini pamoja na dada yako, wakaandikishiana ile nyumba sasa hivi ya Mkojani. Unaona hiyo? Ndivyo ilivyo kweli. Mkojani kwa kisheria nyumba ni ya kwake.
Sasa mwenyekiti, mimi nikombe kitu kimoja. Wewe mwenzangu, labda inawezekana umesoma soma kidogo hizi sheria. Labda uniangalizie hili swala kwamba kisheria limekaaje na unaweza ukanisaidiaje mimi ndugu yako.
Sasa sheria hiyo mimi naijua wapi sheria? Sheria niijulie wapi? Usinilete mambo ya mbambamba. Umeelewa bwana mkubwa? Ni hivi. Wewe sasa cha kufanya, tafuta sehemu ya kujistiri. Ile nyumba tena ishauzwa. Huna pa kuishi. Unaona bwana? Usinilete ujinga ujinga sasa hizi mimi nishachoka na mambo ya ofisi tena na nini. What is this my friend? Samani, niache nikapumzike, nimeshakuwa mtu mzima. Nimekaa ofisini wewe mpaka makalia na paralyze. Na wewe bado unataka kunisumbua sumbua. Tafuta sehemu ya kujistiri samani, tumemalizana sawa? Usinitafute tena. Usinisumbue kwa mara nyingi, tumeelewana? Bebe nangu.
Nice. Safi. Sura zenu zina nuru, zina furaha, inaonekana kabisa mnapata lishe bora. Safi sana mke wangu kwa kunitunzia hii familia. Anyway, nisiwachoshe sana, niende moja kwa moja kwenye pointi za msingi zilizofanya tukusanyike mahala hapa patakatifu. Jamani, nimewaita kuanzia sasa hivi. Hiyo nyumba ya jirani yetu Bwana Samofi ni mali yangu, Na kama ni mali yangu, basi ni mali yetu sote tuliokuwepo humu ndani, kwa sababu wote inatuhusu.
Tatizo lako liko hapo mume wangu. Badala ya kwenda kwenye nukta ya msingi, umeanza na hau zako.
Aha, mke wangu, usichojua nukta na kutia nakshi nakshi na kashda ni vitu tu vya kutia mbwembwe katika mazungumzo, kwa sababu hata pilau unaweza kula bila kachumbari, lakini ule utamu wenyewe utamu unapungua. Kwa hiyo ni kama kijikachumbali na nini na nini juu ya pilau. Mke wangu,
Baba, imekuwaje ikawa ni mali yako wakati siku zote tunajua nyumba ni mali yake?
Mimi jamani hapo hata sielewi. Sasa imekuwaje ikawa kwako?
Kwa kweli imeniacha njia panda kabisa.
Hilo ndio kosa lako. Hilo ndiyo kosa lako, kwa sababu ni wewe mtoto wa kiume kukataa kuongozana na baba yako kila sehemu. Ndio maana vitu vingine unakuwa wa mwisho kuvijua. Hawa wanawake wanatakiwa waongozane na mama yao, lakini nyewe wa kiume mnatakiwa muwe benebene na mie baba yenu. Lakini bwana Mwaruvanda, hebu waelezee vizuri waelewe, kwa sababu kuna leo na kesho, lazima pawe na mashahidi.
Ni kweli anachokiongea baba mdogo yuko sahihi kabisa. Unajua hiyo nyumba hapo nyuma si ya bwana Samofi, isipokuwa ni ya dadake Samofi. Sasa kuna kipindi walikuwa wanapitia kipindi kigumu na changamoto zao, sijui ni nini, lakini alikuwa na shida zake, akawa anamkopa baba mdogo pesa kidogo kidogo. Sasa deni likawa kubwa kiasi kwamba ikafikia thamani ya hiyo nyumba. Kwa kuwa hawezi kulipa tena, akaongea na baba mdogo ili ikiwezekana hii nyumba iwe baba mdogo. Baba akakubali na wameenda sehemu za mitaa, wamefuata sheria, kwa hiyo mikataba iko wazi, isipokuwa baba mdogo aliwacha tu au aendelee kuishi kwa sababu alionea huruma kutokana na maisha yao ni magumu.
Mume wangu, hata kwenye hili pia umenificha. Sikuwa najua kabisa haya mambo. Kwa nini umefanya hivyo?
Wewe naye pia hili la kutia ugomvi. Vitu vingine tunaficha kwa ajili ya kuwastiri watu, na mie pia binadamu jamani. Mnataka niishi kama mnyama? Mie mwanaume nakaba. Vingine unavifanya kwa sababu ya kutafuta stara, kuwapa watu wengine hifadhi.
Ah, mzee, ankari. Hapo sasa tuje hapo mwana. Mimi ujue ndo mwanao sana, mshikaji wako, tunakula bata nini, tunashesha, tunaamka, tunashesha. Mpaka siri zako za ndani mimi nazijua zile siri. Kwa mfano siri za
Mipango yapi? Mipango ipi unaijua ya kwamba
mjomba. Mashamba kule mjomba wangu tunaenda kule watu wanaandikishana, mimi bwana baga kamba kama shahidi hao.
Sasa hata hiyo siku ungekwambia pia ungesema hivyo hivyo.
Ah, unanikataa au sio askari wangu?
Wewe bwana, alafu vitu vingine hivi. Kuna siku unakuwa nimetulia tuli kama maji mtungini. Sina haja ya kugombana na wewe. Usiniharibie kikao cha familia. Hiki kikao muhimu kwa sababu haya ni masuala ya mirathi haya. Lazima watu wajue haki zao. Kwa hiyo usiharibu hiki kikao baga. Niache.
Unanikataa askari wangu, sio? Basi salute.
Baba, kwa hiyo utafukuza?
Na mimi nilikuwa nataka kuuliza hapo hapo, sema umeniwahi.
Hapana. Hapana jamani. Kwa nini niwafukuze? Isipokuwa nimewapa miezi mitatu ya kujiandaa. Alafu baada ya hapo nimewapa utaratibu wao wanalipa kodi kama wapangaji wengine. Sina roho mbaya. Sisi ni watu wa peponi bwana. Sina roho mbaya na mtu yoyote. Kwa mambo yaliyokuwepo walitegemea pia nitawafukuza. Sijafukuza mtu. Na waonyesha kwa mie nina roho nzuri. I'm pregnant.
Pregnant.
Roho nzuri.
Ila mume wangu we kiboko.
Mie kenge.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Imefikia tamati, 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 nimeshindwa.
Kamugisha mwanangu, hebu kaa chini. Naona hii ndoa hii inataka kutia ukichaa mwanangu.
Ni sawa mama, unavyoona kwamba unaona kwamba mimi naweza kurukwa na akili, lakini hujui vitu vingapi ambavyo vinaongeleka huko nje mamangu. Na shauku yangu kubwa kwamba baba huko atakubaliwa, na je atapangiwa tarehe mpya sisi kwenda kuoa tena?
Kamugisha mwanangu, sasa huko unakoelekea unaanza kunikera. Msubiri babako hapa arudi tujue mbichi na mbivu. Kwani shida nini mwanangu? Si utulie.
Labda fungu langu halijapangwa bado,
Wewe Kenge. Kwa hiyo baada ya hiyo miezi mitatu ndo naanza kuchukua hiyo kodi au?
Nimefanya hayo ili kuonyesha kuwa mimi ni mstaarabu. Ndio maana nikatoa hiyo miezi mitatu.
Baba, utawezana nao kweli? Au hiyo kazi mwachie Brother Mwaluvanda? Hata mimi nilikuwa na shauri hivyo hivyo baba.
Jamani, tumeanza vizuri, tumalize vizuri. Kwa sababu mie ndo mmiliki na ndo mwenye mamlaka. Nikiwepo kazi ya kukusanya kodi ni ya kwangu, sitampa mtu yoyote. Takusanya mwenye fedha zangu. Kama nitakuwa sipo, ndo nitateua nani naendana naye nyota, nani anifungi upepo, nitampa hilo jukumu.
Hapo umeeleweka. Alafu bro Baga, sungemwelezea baba kuhusu ile jambo ulilotaka kuniambia kuhusu Mwanne na ndoa yake.
Ah, sasa bwana.
Hodi.
Karibu.
Asante. Salamu alaykum bwana.
Wa alaikum salam mzee Chamwamba huyo.
Naona uko kwenye kikao na familia bwana.
Na ni kweli tupo kwenye kikao cha familia na mengi tumeshayazungumza. Lakini pia karibu. He? Wewe unainuka ni adabu ya wapi wakati babako mkwe kafika hapa, baadaye ukae hata umsalimie unainuka unaingia chumbani?
Sina wapisheni muongee.
Hi.
Mzee, wewe zima ngoma, ngoja nikamalizane nao. Nyie endeleeni na kikao. Oa nyie madogo.
Basi mimi nipo hapa nakusubiri kidogo.
Karibu, swala lako la ndoa tunaendelea kudiskasi hapa.
Atapigwa yule, mwache tu nani. Yule kisu unamtetea asikii, atapigwa leo.
Wewe Mwanne wewe. Ha! Mtoto umekosa sura ya haya wewe.
Tena kakosa kweli kweli. Wewe mbona wachanganya watu rafiki yangu wewe? Wewe vipi wewe? Ah, imekuwaje unaondoka kwenye kikao na kikao kinakuhusu wewe?
Sasa nyewe wakubwa zangu simpo pale, mimi nafanya nini?
Wewe, wewe tena usinipandie juu. Kikao swala la ndoa. Nani anaolewa? Tunaolewa sisi. Kikao cha baraka kile. Unamdhalilisha baba yako pale. Oya wewe, usitaki kutuchanganya, usitupande kichwani ujue. Oya sister. Sikia wewe. Haya, mimi nimekuja kuchukua jibu niwapelekee kule wazee kule. Niambie umekubali kuolewa? Oya wewe, usinipotezee muda, niambie umekubali.
Naam.
Ndio bwana. Ujio wangu bwana sio kwa jambo lingine. Ni kuja kuwasikiliza kwamba mmefikia wapi kama familia.
Sisi kama familia ndio jambo hilo hilo bado tunavutana vutana nalo, lakini tunaamini litakuwa sawa tu. Si jambo la kutushindwa. Vikao vingi vya hapa na pale tunajaribu kudiskasi, na pia nichukue nafasi hii kuomba radhi kwa mkanganyiko uliotokea, kwa sababu najua ni jinsi gani upande wenu wa kwezangu jinsi mnavyojisikia, kiukweli inaumiza, lakini tuendelee kuwa na subira.
Ni kweli bwana Mkojani, sisi subira tunayo, ila subira hii mpaka lini?
Babangu, nikiwa kama kaka mkubwa wa Mwanne, sisi tunajua kwamba ni kitu gani ambacho nyinyi mnapitia kwa huko, lakini mimi nafikiri unajua hakuna jua lisiokuwa na machweo.
Babu wewe bubu.
Sasa si ndio, kwani nini?
Umekubali eh? Kwa ridhaa yako mama eh? Hilo nitapeleka. Sasa kingine, kaa vizuri na Mwafoo. Kaa naye vizuri mdadisi. Kuna habari za kunyapia nyapia, sina uhakika nazo, ila kwa nafsi yangu mimi kama na uhakika nazo hivi. Huyu bwana huyu, bibia huyu inavyosemekana, lakini ana mimba. Chukua majibu hayo, na kama kakubali kikweli kweli kuolewa, maana sio kama tunapeleka. Mimi napeleka ujumbe huko, sawa? Umeelewa eh? Kana hiyo, nataka majibu tuyapate leo leo. Hili ni swala la ujauzito na masuala ya kukubali kuolewa. Mimi napeleka majibu ya kukubali kuolewa.
Vipi huko?
Bwana kakubali.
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 Haya, amekubali bwana. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Tunashukuru Mungu bwana. Bwana tunashukuru bwana. Sasa hapa tunaongea sasa. Mtoto alikuwa ananichanganya huyu. Mtoto alikuwa ananiweka roho juu, nusu nusu nijiue mie, yani kana olewa mie vile. Sasa wewe kamwambie mkwe wangu tupange tarehe haraka haraka.
Ndio.
Hakuna muda wa kuchelewa. Ameshakubali, fikisha taarifa, taratibu zingine ziendelee kama kawaida. Kama nilivyokuambia kwamba vikao vilikuwa vinaendelea ya mambo ya tuvike nguo bi harusi Wai.
Anko mimi ndani. Nipo ndani.
Ah, uko ndani. Basi wewe utulie bwana. Mambo yanaenda vizuri. Ameshakubali, mfikishie taarifa mkwe wangu. Naamini atafurahi mno, na kikubwa ni maandalizi yaanze haraka iwezekanavyo. Hatuna muda tena hapa.
Sana. Tena hili nikimfikishia leo kesho anahitaji kuoa.
Kabisa kabisa. Basi sawa bwana, hamna shida.
Haya. Haya.
Mke wangu,
Haya.
Haya
hebu njoo kwanza. Jamani, yani leo na furaha.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
Kwa hiyo mjomba, habari ndio hiyo. Yaani unapotuona sisi sote hapa tumechanganyikiwa mno. Na ninatamani ungemuona jinsi alivyokuja. Yaani kaja kwa mbwembwe zote. Na sijui hiyo siku ya kulipa kodi ikifika itakuwaje.
Hivi Shu, mimi sijui hata kama kitu ambacho unakiongea hapo unakielewa. Huu wakati sio wakati wa wewe kuanza kuongea eti sijui alikuja kwa mbwembwe, sijui alikuja akafanya nini. Unazidi kumbebesha mzigo wa mawazo baba, hem tulie.
Heni Bachandimu, ni bora tu ulivyorudi, maana sote tulikuwa tunakusubiri wewe hapa. Hii habari imetuchanganya sana.
Labda niwaambie kitu kimoja. Sidhani kama nitaweza kuvumilia mpaka hiyo siku ifike ya kulipa kodi afu nianze kudhalilika. Nahitaji kutafuta njia ya haraka sana. Ingawa kwa sasa sijui cha kufanya.
Halafu hapo hapo baba, kuna jambo ambalo nataka sote tulijue. Maana naona kabisa itakuja kuwa tatizo huko mbele.
Wewe Jojo, hebu nyamaza.
Chali, hebu mwache kwanza aongee. Inawezekana hilo neno lake likawa msaada kuleta shida yetu.
Hapana baba, kitu ambacho nataka kuongea mimi nakijua nataka ongee nini. Naomba niongee naye hapo nje alafu mimi nitakuja kuwaambia. Hivi Jojo, pale ndani unataka kulopoka nini?
Mimi sikutaka kusema hilo jambo. Mbona uko hivyo?
Unajua wewe utakofanya vitu afu familia nzima mimi ije nichukie.
Kaka Chandimu, nimekwambia sikutaka kusema hilo jambo. Mbona unielewi?
Ehe, niambie ulitaka ongee nini?
Mimi nitaka kushauri tu. Kwa nini tusiende kuishi kwa Auntie Gisela muda huo ukifika?
Kwa hiyo una uhakika swala ambalo unaniambia hapa ndio kitu ambacho ulitaka uongee ndani?
Ndiyo. Alafu unajua nakushangaa sana. Hivyo unavyojistukia stukia, utafanya familia nzima ijue bila kuambiwa.
Ah, basi safi safi. Naomba uniahidi kitu kimoja. Kitu ambacho umeniambia hapa kwamba unataka familia sisi tukaishi kwa Auntie Gisela, naomba ndo kitu hicho hicho uende ukamwambie baba, usibadilishe maneno.
Sawa.
Yaani baba yangu sitaki kuamini ili jambo ambalo linaongeleka hapa. Hivi kweli unachokisema ndo alivyosema au?
Ni kweli kabisa. Wametoa majibu hayo. Kwa hiyo ndio maana nilikwambia jambo lolote linakwenda kwa mpangilio. Na sasa hivi nadhani furaha yako pia itazidi. Itakwenda sawa kabisa moja kwa moja.
Yaani mimi sijui wazazi wangu niwaambieje. Yaani furaha yangu haielezeki kwa sababu hakuna kitu ambacho nilikuwa namuomba sana Mwenyezi Mungu ili jambo liweze kukamilika.
Ni kweli mwanangu. Hili jambo likiweza kukamilika na likaisha, najua maisha yatakuwa ni mazuri zaidi.
Ni kweli babangu. Lakini mama, mbona umekaa kimya na uongee chochote au haujafurahishwa na hili jambo?
Hapana, mimi ndio wa kwanza kulijua hilo jambo, na sisi wazazi furaha zetu ziko moyoni, iliyobaki dua tu mwanangu.
Mimi niseme tu nashukuru sana wazazi wangu, nashukuru sana. Naona tuyajenge sasa mapya. Asante Mungu.
Nyinyi mbona siwaeleweni? Mna jambo gani la siri ambalo mnataka kuliongea nyinyi wenyewe? Kwani mna siri gani mnatuficha?
Hata mimi nawashangaa, ni jambo gani hilo ambalo mmeenda kuzungumza nje sisi hatupaswi kulijua?
Jamani, kwani mbona kama vile mnatusimanga? Kuna ubaya mimi na dada yangu kuongea pembeni?
Hebu okay. Tusikilizane kwanza. Hebu tuisheni hapo. Jojo, kama una mawazo yoyote unaweza kuongea hapa, basi kusita sita. Linaweza likawa msaada kwetu kwa kipindi hichi. Si umeelewa? Hebu ongea, unataka kuongea nini?
Sawa. Mimi nilikuwa na ushauri mmoja. Unajua kuishi na mtu ambaye tunajua utata wake ni ngumu sana. Na wote hapa tunamjua Mkojani jinsi alivyo.
Kweli kweli.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiria kitu kimoja. Huo muda ukifika ambao ameutoa Mkojani na hatujapata suluhisho lolote, kwa nini tusiende kukaa kwa Aunty Gisela?
Hilo ni bora. Mbona kuliongea mapema?
Jojo, mimi nahisi wewe humjui mamangu vizuri, na ndio maana unaongea kirahisi rahisi tu. Hivi huoni kama haya yote yaliyosababishwa yamesababishwa na yeye?
Mimi nasema hebu tuacheni, kwa sababu uzuri ni kwamba Jojo ametoa maoni yake. Lakini bado tunakuwa na option nyingine huko mbele kama tutashindwa kabisa. Tumeelewana? Oh. Hebu nipisheni kidogo na maongezi na Chandem. Sawa. Chandem.
Ndio baba, nakusikiliza.
Unajua siku zote mtoto wa kiume ndio mrithi kwenye familia. Nadhani unaona kila kitu kinachoendelea kuhusu ndugu yetu au kuhusu jirani yetu Mkojani. Hii ni vita. Hii vita siwezi kupigana peke yangu bila kuwa na wewe jemedali wangu. Si unanielewa vizuri?
Ndio baba, nakuelewa.
Kwa hiyo sasa hivi akili yako, mwili wako, macho yako pamoja na mawazo yako yawe tayari kwa ajili ya vita. Tuko vitani na jirani yetu.
Mimi nakuelewa baba, lakini hamna namna nyingine yoyote ambayo tunaweza tukafanya na hili swala tukalisolve na haya yote yakaisha.
Kwa hatua hii iliyofikia, hata ningekuwa na nyongo ya nabii gani nisingeweza kuvumilia. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kujua kwamba uwe tayari kwa ajili ya vita. Usiogope. Uko pamoja na mimi mwanangu.
Sawa, nimekuelewa baba.
Mwafoo mdogo wangu, muonekano wako tu unaonesha dhahiri alichokiongea kaka Baga hapa ni cha ukweli. Hebu naomba uniambie, usinifiche. Ni kweli ni mjamzito?
Ni kweli dada yangu, mimi nimeona tu nikueleze ukweli, maana nikiendelea kuficha hainisaidii kitu chochote.
Jamani, unamjua mwenye mimba? Babake unamjua mwenye hiyo mimba mwanne? Au ndo hivyo tu hujui alokupa mimba ni nani? Jamani mdogo wangu.
Mhusika hili jambo yupo.
Umbambamba kila siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa saa 12:30 jioni on Wasafi TV.